Tukianza ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amesema ana imani kwamba serikali yake itatimiza ahadi zote ilizotoa kwa Wakenya, huku akiahidi kuhakikisha kila ahadi inatekelezwa. Kiongozi wa taifa aliwahakikishia Wakenya kwamba hakuna lolote litamzuia kutekeleza jukumu lake. Ametoa wito kwa wanasiasa wanawake kando na hayo ambapo tofauti zao waweke kando tofauti zao za kisiasa na kujitahidi kuimarisha maisha ya Wakenya.
Rais Uhuru Kenyatta leo aliongoza shughuli ya kutoa zaidi ya hati 1,000 za umiliki wa mashamba kwa wakazi wa mitaa ya mabanda ya Nairobi. Rais aliwahimiza waliopokea hati hiyo wasihadaiwe kuuza ardhi yao na badala yake watumie stakabadhi hiyo muhimu kuimarisha maisha yao. Kwenye shughuli iliyoandaliwa na shirika la huduma kwa jiji la Nairobi na kuhudhuriwa na gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko, kiongozi wa taifa alikariri haja ya watu waliopewa nyadhifa za uongozi kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Ukipatia mtu haki yake aweze kutenda, kufanya biashara, kujenga nyumba yake, kulima shamba yake kwa haki, twaendelea kukuza uchumi wetu, sio tu kwa wale ambao wako juu, lakini kwa mwananchi wa kawaida pia.
Rais ameihakikishia nchi kwamba siasa hazitamzuia kutekeleza ahadi zake kwa Wakenya.
Kwa wenzangu ambao wameketi nyuma yangu, jameni, mtafanya kazi pamoja.
Rais pia alimtaka Gavana Sonko afanye kazi pamoja na shirika la huduma kwa jiji la Nairobi ili kuimarisha huduma kwa wakazi wa jiji la Nairobi. Gavana Sonko aliahidi kuendelea kufanya kazi na mkurugenzi wa shirika hilo Meja Jenerali Muhammad Abdallah Badi, naye mkurugenzi huyo akasema shirika lake limejitolea kutekeleza jukumu lililopewa na serikali. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.